Anastahiki mume kutoka kwa mke wake. Na hii ni mada pana, ni mada nzito, ni mada ambayo imebeba muhimili wa maisha yetu. Tukikosea kwenye hizi hukuku, basi kuna uwezekano mkubwa tukazikosea haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana uwanda huu wa haki ya huququ zawjia imechukua nafasi kubwa mno kuzungumziwa katika Uislamu, kwa sababu ndio muhimili wa Uislamu wenyewe. Miongoni mwa haki tulizozizungumza Ijumaa iliyopita, leo tunaongezea nyingine, zile ambazo zinatakiwa mke azifanye juu ya mume wake. Kwanza kabisa ni an ta'rifa zawja fadlu wa makanu zawjiha, ni mwanamke kujua nafasi, position, hadhi, utukufu alionayo huyu mume. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa asilimia kubwa wanaoingia kwenye ndoa kuolewa hawajui yule anayeoa nafasi yake, heshima yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajui. Kuto kujua kwao imekuwa layin wa sahala kuweza kumwambia chochote mume, kumjibu chochote mume, kumfanyia chochote mume, kwa sababu huyu mke hakuelimishwa anaenda kwa mtu aina gani aliyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana ikhwatun fillah, ndoa nyingi zinayumba, ndoa nyingi ziko kwenye shafa hufra, pembezoni kabisa mwa kuharibika, watu wanaishi mpakani. Ni kwa sababu wakati mke anaolewa hakujua huyo anayemuoa position yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umetoa nafasi kila mmoja aheshimiwe kwa nafasi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa anzili nnasa manazilahum, wape watu heshima kutokana na nafasi zao. Kwa hiyo kila mmoja ana heshima yake, na ndivyo Uislamu umezungumza hivyo. Anzili nnasa manazilahum, asidharauliwe mtu kwa sababu ya nafasi yake, bali kila mmoja wetu anayo hadhi, anayo heshima katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu katika imani, na wanawake waisikie na wasikilize hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imesimuliwa na Qais ibn Sa'di, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake, wakielekezwa kina mama hadhi, heshima, nafasi ya waume zao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha. Hadithi imeishia hapo. Law kuntu amiran ahadan, lau kama ningepewa mamlaka mimi Mtume ya kumwamrisha mtu amsujudie na ampe heshima ya juu mtu mwenzake, basi ningepewa nafasi hiyo, la amartu zawja, ningemwamrisha mke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake kwa nafasi aliyopewa na Allah.
Maal asafi shadid, wanawake wengi hawajui position za waume zao, na ndio maana wanasema walitakalo mbele yao na wanalifanya walitakalo na wanadai wakitakacho, na anaondoka atakapokwenda bila kujali huyu aliyoozeshwa naye kwake ana nafasi gani. Ndugu zangu katika imani, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyosisitiza kwenye hutuba ya Ijumaa iliyotangulia, aya hii ina role kwenye maisha ya hayatu zaujia. Kwa nini mwanaume amepewa heshima kubwa namna hiyo ya kuweza mpaka Mtume kuthubutu kusema elaiti angeamrishwa mtu amsujudie mtu mwingine, basi mwanamke angeamrishwa amsujudie mume wake. Limadha? Ni ile aya kula rijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Hapa wa bima anfaqu min amwalihim. Wakati process za ndoa zinaanza, mwanaume ndio amepewa ulazima na akatwishwa majukumu ya kuweza kumtafuta nani awe mke bora wa kuweza kuishi naye maisha saida, maisha mema mazuri yatakayokuwa na taa ya Allah ndani yake, maisha ambayo tutapata watoto wema, hata sisi tukiondoka itakuwa ni sababu watoto hawa kuweza kustawi katika mgongo wa ardhi na kutufanyia dua na kutuombea dua. Na mtafuta mtu sampuli hiyo, mwanaume ndio lisuffocate, akaona nyumba, akapeleka wajumbe, akapeleka mahari, wakapanga mahari, na bado mwanamke huyo akachukuliwa kutoka kule aje kuishi na mwanaume ambaye alikuwa hajuani naye kitabia, kimwenendo, kiakhlaq, wamebebwa na tabia za dini. Bado mwanaume akatwishwa majukumu kwamba mke huyu ni juu yako wewe mwanaume, umlishe, umvishe, umsitiri, umtafutie pa kuishi. Mwanaume kabebeshwa majukumu hayo, na ndio maana mnaona mbilinge mbilinge zote zinazoonekana huko nje, kinachopatikana kipelekwe kwa mke na familia. Dereva akatoka na lori Dar es Salaam mpaka Kongo, miezi mitatu yuko njiani, anapata breakdown, anasababisha hiyo ajali, anasota njiani, anakula kisicholiwa, alimradi afike na afike alichokipata afike nacho kwa mke wake. Hichi hapa. Huyu ndio mwanaume amepewa majukumu hayo. Mtu anakaa toka asubuhi mpaka jioni ofisini, anachoka macho, anachoka kiuno, kinachopatikana aende kukitumia na mke wako. Hakadha. Wako wapi wanawake wa leo wanaojua thamani za waume zao, jinsi wanavyotoka jasho mpaka damu kwa ajili ya wao kustirika, na bado ukipeleka nyumbani unakutana na maneno ya kifedhuli, maneno yanayomchosha mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, elaiti ningemwamrisha mtu ampe heshima ya juu mtu mwingine, basi Mtume akasema la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha.